Hapa tunaanza another odi mpya eh? Mnajua kama nyinyi watu mna uwezo ya kujenga dunia ikiwa mzuri kwa watu yote. Mnaweza ijenga bila pesa, mkiondoa umaskini, njala, matatizo, make vita, Kila shida yoyote mnajua iko ndani ya dunia, inaweza ishi. Me hiyo maisha mnaweza ijenga kwa umoja, mtu anakuwa kiana vyake, njoo vile gisi ile maisha munaweza ijenga ndani ya hii dunia. Kuna vitu nyingi viliwahi washinda vitumika na kuvitengeneza ili vitoke. Muungano wenu wa leta zote za dunia, muungano ya waganga, muungano ya serikali, muungano ya population, tuna nyie wote muna shida mbalimbali, na dunia yenyewe haina mashida, iko dunia, na hizo shida zinatuma sisi akili tunatafuta gisi ya kuondoa shida zilizo ndani ya dunia, na hizo shida zitatoka na tumefanya nini? Ena Daudi inakiambia gisi mutabadilisha dunia mukijenga mzuri, ikiwa nzuri kwa watu yote. Hii maneno naanza sema sio rahisi, sio rahisi kunielewa, sababu watu waliwahi zoea kwamba kuna maisha yengine baada ya kukufa. Uliba wazi maisha ya sasa wanaishi gisi itaendelesha dumu milele na milele hapa ndani ya dunia. Hiyo ndiyo inatuma mawazo yao haiwazie kudunia, wanaogopa dunia ya shida na matatizo. Na hizo shida na matatizo ni kuhusu watu akili zao zigundue gisi ya kubadilisha dunia na kujenga mzuri. Mimi nawaletea hiyo mafundisho, mkinielewa mtakuta dunia hii inatamu shida na shida, mtaona kwamba ni kitu nzuri kwa watu. Kwa ndugu zangu, watu mnaelewa ndani ya dunia, mimi nataka watu waelewe hii dunia tunaikuta gisi tumeikuta, lakini hatuijenge vizuri. Ndio tunawaza kujenga manyumba za mzuri, mabarabara za mzuri, me habiko umoja, biko tofauti, kila mtu kwa ajitafutia huku na huku. Mtoto mdogo anazaliwa na iko ajitafutia. Hiyo maisha ingine sio mtoto azaliwe kwa tafuta mu vingine vitu, atazaliwa kwa tumika, iko asaidia watu na akili yake kwa ajifunza gisi ya kusaidia watu. Na hiyo misaada nayo itamufikia. Muendeleshe nifuata kila video minatosha ili muweze nigundua naelekea wapi, msikwazike kwa kunisikia mbaya kwamba vile vitu haviwezekani. Hakuna kitu chenye kiwezekane kumutu. Mtu ndiyo muumba wa vyenye amekutana, vyenye vinakosea mtu ndio wa kueneza. Ndugu zangu, ingekuwa mwenye lileta gari alitosha shida zilikuwa, mwenye leta nyumba lilitosha shida zilikuwa, mwenye leta barabara litosha shida ilikuwa. Mimi niko nasema vitu yenye nitagusa na mikono, na tunaweza enda, mimi nakwambia gusa kwacho. Nasikia me msifuatilie mtu kuna bambia vitu yenye hamuone na macho mnaweza gusa. Sisi tunataka maisha ikuwe nzuri kwa watu yote. Kila mtu ataenda mkazi kwa kata najisikia. Me sipendi niexplique dunia yenu kwa sababu hii dunia yenu kuigisi mulijengaka habinione. Na habina shida kama mnapenda mupambane, mnapenda kila mtu tafute maisha huku na huku mwingine. Nyie njo mnavipenda na mnavilombea Mungu na mwe kama viko na batesa. Sie tunawaletea ufahamu ya kupita unatwala kitu, ya kupita unatumika ndani ya hii dunia. Maki kama ni vyakula hamuyue na kuvuna, hamuyue na Maki niko naona wakubauliza atashwana na nyie kwa sababu nyie hamufikirie, munafikiria hii maisha yenye iko rahisi. Kila mtu kujitafutia uongozi, kuwa na sehemu yake vile njoo na muyo kama biko na batesa. Si tunabaletea another world, mabadiliko ya dunia kwa watu yote. Utatunzwa bure, we mwenyewe ametunza, maki ni wema kwa mwingine. Ni mazuri kwa mwingine. Mutu ni wa mzuri sana, hawezi mupea kitu ya bure naye akose pana kwa bure. We mwenyewe uliwahi tengeneza kitu utakipana bure nawe vile vile. Ndawaonesha gisi hiyo maisha mtaishi amo vitu rahisi, ili mutoke mukupambana. Dunia ni ya kabambi, kuna manyumba zenye zilale mu batu, kuna watu wanalala kwa barabara, ni vya mingi munayopitia, munavipitia kwa akili yenu ndio inayovitengeneza. Iko sa nyama azitie mutego na iko naiona. Sisi akili yetu ndio inatufunga, tunazitia mutego. Nataka niwaoneshe kitu tutaziondoa mutego ya akili zetu ya wenye tunayoendesha. Ndawaonesha vita mupya, na hiyo vita mupya sie wote tutaigombana, tuko dunia nzima. Tutakata dunia, tukishamaliza ikata njo tunaenda pambana sasa. Kila mtu ni kukua ni kuchungana na akili yake. Waganga watakuwa tayari kutunza wale watu. Juu hii ni akili mpya. Kama uniwaze vizuri, kama hauwazi vizuri kuhusu maneno niko nasema, ni maneno na kunyang'anya maisha kunayo. Niko na bomola na niko na jenga. Me ba filosofi beno banabomola, banasema kanisa ni za mubaya, banasema me habaoneshe gisi ya kujenga, banabomola bila kujenga. Na ndio maana leta inafunga wale watu. Nyie uona kitu ni cha mubaya, ukibomole kimawazo uoneshe mwangaza kwa kukijenga. Kama mtu anakupiga, anasema hii ni makosa unayofanya, kwa nini wewe haujione na uondoe hiyo makosa? Mimi ninawaletea ufahamu ena Daud ili muweze toka muhali mbaya. Hamujue kwamba munapumua harufu mbaya. Hamujue kama ile iko na tesa dunia. Magari zina harufu mbaya mubarabara, viyalala kule vinaenda bafikamo na muko wapi? Kialala inachungiwa na moto kutia kitu chini, kutupa uchafu chini, hiyo ndio ina protege. Ukikamata ule moto natia mukitu yenye kinastahili ingiamo buchafu, naona pale viyalala havitakuwa. Mimi munarundika mivunyina kwa mubuchafu, njo munaenda pambana sasa na kutosha ile. Ile ni nguvu mingi munayoingia ndani, make munachungana na shida ikiwa njo munakia pambana na shida. Sisi tunapenda tupambane njo na mawazo. Mawazo mba itaondoka mbele ya kufikiria. Bandugu zangu, kuikala pembeni ya vitu vinaitwa vyako, kuikala nyumba inaitwa yako. Mi naona dunia naye nakwambia utaviniachia, utaviachia wengine wako nazaliwa, lakini tutawaonesha gisi vyote vitakuwa vyenu na mtaviongoza vizuri ya zaidi gisi mnaviongoza. Nyie wote mlishaji kusanyia kwa vitu mko waongoze, lakini sisi tunawaletea another world ya kuonesha gisi mtachangia nyumba mwana mko dunia nzima, gari mwana mko dunia nzima, barabara moya na muko dunia nzima. Maki kila kitu mutaki, iwe nguo, iwe sahani, iwe nini, mutaichangia na muko dunia nzima. Mimi nitawafungulia maono ya kugisi mutavichangia kwa umoja. Muendeleshe nifata ili mwelewe zaidi. Merci wasikilivu mwema. Merci, merci.